Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mwanamke anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya wasichana wanaonisikiliza, mfalme wa amani, na kurudisha sifa, heshima na utukufu e Bwana. Nami ninakuja mbele zako e Bwana, kabla ya lolote nikiomba toba e Mungu kwa ajili ya kila addiction ambayo inawasumbua watoto wako e Bwana. Kuna wengine ambayo addiction imepita kwenye ukoo, kuna wengine addiction imekuja kwa sababu ya dhambi, wengine addiction imekuja kwa sababu ya maovu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakuja mbele zako nikiomba usamehe, nikiomba toba, nikiomba usamehe, nikiomba urehemu, mfalme wa amani. Chochote kilichomfanya akaingia kwenye addiction, iwe ni homosexuality, iwe ni pombe, iwe ni addiction ya kula vitu ambavyo havieleweki, iwe ni kunywa mafuta ya taa, iwe ni kuvuta petroli, iwe ni kula udongo, iwe ni kula majani ya chai, iwe ni kula ice, iwe ni kula chochote, iwe ni kutafuna magodoro, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila addiction, iwe ni addiction ya kula kinyesi cha mwanadamu au cha mnyama, in the mighty name of Jesus Christ. Mungu, nakuja kwa damu yako ya thamani nikiomba toba kwa ajili ya mtoto wako anayenisikiliza popote duniani, ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu ambaye unarehemu, na ukirehemu unasamehe, na ukisamehe shetani anakuwa hana nafasi tena ya kushikilia maisha yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, nami ninakuja mbele zako, mbele za kiti cha rehema kwa ujasiri, in the mighty name of Jesus Christ. Neno lako linasema kwenye Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Manake Mungu, shetani kazi yake aliyoifanya ilikuwa ni kuwaingiza kwenye addiction. Ameiba maisha yao ya kawaida, amechinja maisha yao ya kawaida, ameharibu maisha yao ya kawaida, lakini wewe ulikuja ukapigwa pale msalabani, ukasulubiwa pale msalabani, so that we can have life and we can have it in abundance. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama kinyume na kila aina ya nguvu za giza. Devil, wherever you are hearing me right now, wherever you are hearing me right now, every addiction that you have imposed in their lives, kila addiction ambayo umeiweka kwenye maisha yao, every addiction, every addiction, addiction of pornography, addiction of adult movies, katika jina la Yesu Kristo, ninaikata hiyo addiction kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikata hiyo addiction kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kitu ulichokiweka kwenye macho yake, kila ulichokiweka kwenye macho ambacho anashindwa kukiondoa, anashindwa kukiondoa, in the mighty name of Jesus, I block hiyo eyesight ya kipepo. Ninafunga hiyo third eye ambayo inamfungulia hizo adult movies, inamfanya aziwaze usiku na mchana. Hiyo addiction ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Right now it is going. Right now it is going. Under the Jesus name authority. Ninakuja right now. Yes. As I am talking, ninaona kuna msichana ambaye huwaga anavuta petroli. Hakuna mtu anayejua kama unavuta petroli, lakini wewe unavuta petroli. Ninaona hiyo addiction ikiwa inakuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila nguvu za giza ambazo unataka kuharibu mapafu yake, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus. Yes, every addiction, every addiction, every addiction, kila addiction ya kula udongo, ninakemea hiyo roho ya nyoka nyuma ya huo udongo ambao mnamlisha. Kila addiction ya kunusa vitu, ya kunusa vitu katika jina la Yesu Kristo. Kila addiction ya kwenda kupenda kukaa jalalani, ya kwenda kula jalalani, ya kufanya vitu kwenye jalala, ninakemea hiyo roho ya umaskini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, in the mighty name of Jesus Christ. Kila addiction ya kwenda kula udongo wa makaburini, in the mighty name of Jesus, I rebuke you in the mighty name of Jesus Christ. Kila roho ya kaburi inayokufuatilia ninakutenga nayo kuanzia siku hii ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasimama kinyume na kila aina ya addiction ambayo inatokana na mtu kupenda jinsia ya the same sex, the same sex, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakemea lesbianism, ninakemea lesbianism, kila mapenzi ya jinsia moja, kila mapenzi ya jinsia moja. Ninakemea gayism katika jina la damu ya Yesu Kristo. Ninafuta hiyo desire ndani yako, ninafuta hayo macho ambayo yamewekwa, ambayo kila ukiona unaona ni sawa. Ninafuta kila taarifa ambazo umezipata kwenye masikio ambazo zinakuonyesha kwamba hiyo addiction ni sawa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutenga na hao watu wanaokuzunguka, wanaokuingiza kwenye hiyo addiction. Ninakutenga na hao watu katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kila kiungo kwenye mwili wako kilichotumika kwenye Kwenye swala la mapenzi ya jinsia moja, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. I release you right now. I release you right now. I release you right now. Yes, I see somebody being released. Ninaona mtu alikuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja tangu akiwa mdogo, na hiyo hali ilianzia kwenye ndoto. Ninaona nguvu za giza zikiwa zinakuachia, zikiwa zinakuachia. My goodness, my God, my God, my God, my God, zinakuachia na zinaondoka in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona roho ya addiction inamwachia mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe. Ninaona ukiwa umepanga chupa za konyagi, na ninaona hiyo hali inaondoka. Ninaona hiyo hali inaondoka. Hiyo spirit ambayo imekaa kwenye pombe na kuachia in the mighty name of Jesus. Wewe roho ya poverty ambayo umekaa nyuma yake, umetoka kwa baba, umekuja kwa mama, umekuja kwake, katika jina la Yesu Kristo, I release her right now kwenye hiyo addiction. I release her right now kwenye hiyo addiction. I release her right now kwenye hiyo addiction. Ninaona mtu ambaye anapenda kujikata mikono alafu anakunywa damu. Unakata mikono alafu unakunywa damu. Addiction ya kupenda damu. Addiction ya kupenda damu. Ninasimama kinyume na kila aina ya matambiko yaliyofanywa nyuma ya hiyo damu ambayo unapenda kuinywa leo. Ninafuta hayo matambiko yaliyofanyika huko kwenu ambayo yameleta hiyo addiction ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninasimama kinyume na kila aina ya addiction, e Bwana, ya kupenda kunusa harufu mbaya in the mighty name of Jesus, ya kupenda kula kinyesi in the mighty name of Jesus, ya kula kupita kiasi in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I rebuke you right now. I rebuke you right now. I rebuke you right now. Mungu, ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza kuwekwa kwa uhuru, ninatangaza hakuna kiungo cha kwenye mwili wake kitakachotumika na hizo nguvu za addiction. In the mighty name of Jesus, I release restoration, I release restoration. Kinyume na kila addiction ya kunywa pombe, kinyume na kila addiction ya kuvuta sigara, kinyume na kila addiction ya bangi, in the mighty name of Jesus, madawa ya kulevya ya aina yoyote, iwe ni vidonge, iwe ni sindano, iwe ni kinywaji, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I release you wherever you are right now. Ninaona mtu akiwa na kaka yake ambaye ni addict wa kwenye madawa ya kulevya. I release him wherever he is right now. As I am talking, the angels are fetching him. As I am talking, the angels are fetching him. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaona addiction nilizozitaja na nisizozitaja zinaachia mwili wako, zinaachia mwili wako, zinaachia mwili wako. You are being free from every addiction. You are free from every addiction. You are free from every addiction. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninatamka mwanzo mpya kwenye maisha yao. Ninatangaza mwanzo mpya kwenye maisha yao. Nikivunja kila aina ya marafiki waliokuwa wanawaingiza kwenye addiction. Yoyote aliyechangia ninamuondoa katika jina la Yesu Kristo. I speak freedom unto their lives, O God. I speak freedom unto their lives, O God. Chochote kilichokufa ninatamka kwamba kitaenda kuinuka. Kilichouawa na hiyo addiction natamka kwamba kitaenda kuinuka. Uzima kwenye miili yao, uzima kwenye mioyo yao, uzima kwenye nafsi yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimetamka na imekuwa. Amen.